Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunalihubiri neno lake ambalo ndilo ukombozi wa mataifa yote, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyezi Mungu wa mbinguni apate kutubariki na kutuongoza katika kulihubiri na kulitangaza neno lake. Leo tunakujifunza somo linaloenda kwa jina la ni sababu gani maombi yanapigwa vita? Ni sababu gani maombi yanapigwa vita? Pale ambapo tunapoendelea kuomba, ni sababu gani maombi yanapigwa vita? Tumekuwa tukiangalia kuna wanadamu mbalimbali pale ambapo wanataka waingie katika kumtafuta Mungu, wanakuta kuna ratiba zimeingiliana. Pia katika ratiba kuingiliana, wanazifata zile ratiba nyingine na sio ratiba za Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe tena. Au pale ambapo mwanadamu anakuwa akiingia katika maombi, tumekuwa tukiangalia kuna usingizi mzito ambao waga unapigana vita, kwamba mwanadamu badala ya kuomba unakuta mwanadamu anakuwa amepitiwa na usingizi mzito. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunajua kwamba kila kitu kipo ndani ya Roho wa Mungu. Kazi ipo ndani ya Roho wa Mungu, ndoa ipo ndani ya Roho wa Mungu. Kutaka watoto wawe na tabia njema, wasome, wafaulu masomo yao, wafike mbali, haya yote yapo ndani ya Mungu. Kutaka biashara yako ikue, haya yote yapo ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo shetani yeye kitu ambacho anakifanya humuweka mwanadamu katika njia yake ili amuharibie, huyo mwanadamu asiweze kukaa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo basi tutaenda kuangalia ni nini maana ya maombi. Nini maana ya maombi? Maombi ni mkusanyiko wa mahitaji mbalimbali ya mwanadamu juu ya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe tena. Ni mkusanyiko wa mahitaji mbalimbali ya mwanadamu juu ya jambo fulani. Kwa mfano wa mahitaji hayo ni kama pale ambapo mtu anaomba kazi, pale ambapo anaomba biashara, pale ambapo anaomba watoto, pale ambapo anaomba faulu katika masomo na mambo mengine. Haya yote tunasema ni mkusanyiko wa mahitaji ya mwanadamu, yale ambayo mwanadamu anahitaji. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo basi maombi yako katika pande mbili, ambapo kuna wale wa upande wa giza na wale wa upande wa nuru. Hapa tunachokizungumzia, tunazungumzia maombi katika upande wa Mungu na si upande wa mizimu. Tunazungumzia katika upande wa Mungu. Ni kwa nini basi maombi yanapigwa vita? Ni kwa nini basi maombi yanapigwa vita? Tutaongozwa na kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 mpaka wa 10. Kinasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Bwana Yesu asifiwe tena. Kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekwisha kuyasema hapa katika neno hili la Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 mpaka wa 10 kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo shetani kitu ambacho anapigana nacho vita anakuwa ameshajua kwamba ndani ya pale ambapo mwanadamu anamuomba Mungu yapo mambo haya, kuna kupewa. Ina maana pale ambapo mwanadamu anakuwa akiomba kwa imani, ina maana tayari anapewa, kama kinavyosema kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 24 kinasema kwamba kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mmeyapokea, nayo yatakuwa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Tena ina maana pale ambapo mwanadamu anakuwa akiomba kwa imani, kwa mfano ameomba kazi, kwa mfano kama ameomba mke au ameomba mume, haya yote akiomba kwa imani tayari yanakuwa yamekuwa yake. Ina maana hapa shetani anakuwa anajua kabisa kwamba huyu mtu akishamuomba Mungu anajua atajibiwa na atapata. Ina maana haya mambo yote yatakuwa yake. Ina maana hapa ndio sababu ya kuanza kupingana na wewe mwanadamu. Shetani anakuwa anapingana na wewe mwanadamu, na ndio pale unakuta unakuwa umefumba macho, unataka uombe hichi, unakuta umeomba vitu ambavyo havipo, anakuwa anateka ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Tena ni jambo la kuwa makini sana hili, kwa sababu shetani anateka sana ufahamu ili auhamishe. Pale unakuta unaomba hivi, unashangaa unaomba mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Tena jambo lingine, sababu ya shetani kupinga maombi ni kwamba Mwenyezi Mungu amesema tafuteni mtaona. Ina maana kuna vitu fulani ambavyo pale tutakuwa tumemtafuta Mungu, Mwenyezi Mungu atatufunulia na pia atatuonyesha. Kama ni utajiri atatuonyesha, na akituonyesha atatuambia namna ya kupita kufikia huo utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Tena kama vile kitabu cha Yeremia sura ya 33 mstari wa 3 kinasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo magumu na makubwa usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo yapo makubwa na magumu ambayo sisi wanadamu hatuyajui. Ina maana pale ambapo tutakuwa tumemfuata Yesu Kristo atatufunulia kupitia Roho wake Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tena kama vile tunavyosema, ipo hazina ambayo imekwisha kufichwa gizani. Ipo hazina ambayo imekwisha kufichwa gizani. Ina maana shetani anapinga hapa mwanadamu asije akaiona hiyo hazina. Bwana Yesu asifiwe. Tena jambo jingine ni kwa nini adui anapinga sana maombi? Mwenyezi Mungu amekwisha kusema hapa, bisheni mtafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tena ina maana tukiingia ndani ya Yesu Kristo na pia tukanyenyekea tukaendelea kuomba zaidi na zaidi, Mwenyezi Mungu huwa anatoa mamlaka ambayo ni funguo. Katika kitabu cha Ufunuo amekwisha kusema yoyote ashindaye atapewa funguo, na pia katika hiyo funguo lolote ambalo atalifunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa, na pia ambalo atalifungua duniani na mbinguni litakuwa limefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tena ina maana ni mamlaka makubwa sana haya ambayo adui anayapinga. Ina maana adui anataka amtumie mwanadamu katika njia zake. Na katika kufunguliwa huku kuna kufunguliwa umaskini, kuna kufunguliwa magonjwa, kuna kufunguliwa laana zile za kutokufanikiwa, kutokuolewa, kukataliwa, kupakwa uchafu na mambo mengine. Haya yote haya Mwenyezi Mungu atayafungua pale pote ambapo utakuwa tumeitambua njia yake na pale pote ambapo tutakuwa tukiendelea kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo basi, shetani huwa anafanya jambo gani? Shetani kitu ambacho anakifanya huwa analiua tumaini ndani ya mwanadamu. Ina maana katika kuua tumaini huwaga anaanza kuiua imani, na pale katika kuiua imani huwa anafanyeje? Ni pale mwanadamu ambapo anakuwa amekosa ustahimilivu na uvumilivu, pale ambapo anakuwa anapita ndani ya Yesu Kristo. Ina maana yale majaribu ambayo yanakuwa yanatokea ndo hayo ambayo shetani anakuwa anayatumia ili aweze kumwangusha mwanadamu. Ina maana katika magumu hayo ukishindwa kuvumilia hayo, ndo shetani anakuwa anakunasa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo basi tumeshatambua shetani anapingana na maombi kwa sababu ndani ya maombi mna kila kitu, ndani ya maombi mna kila kitu. Ndani ya maombi mwanadamu anaona maono, ndani ya maombi mwanadamu anaonyeshwa mambo makubwa. Ndani ya maombi mwanadamu anafunguliwa. Ndani ya maombi ina maana mwanadamu anapewa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo basi ni namna gani ya Shinda mambo yote haya. Namna gani ya kushinda mambo yote haya ambayo shetani anakuwa anayafanya ni utii na unyenyekevu ndani ya Yesu Kristo. Natakiwa tutii sana na kunyenyekea ndani ya Yesu Kristo. Shetani kitu ambacho anakifanya, anataka wewe ufanye mambo mengine, na maana utakapoacha kuomba kwa mara moja, utakapoenda kufanya jambo jingine, ukaacha ule muda ambao umekwisha kupangiwa au uliupanga wewe kwamba atakuwa naomba saa ngapi, pale ambapo unaacha huo muda ndipo pale ambapo anapanda magugu. Ndio maana anasema kwamba walipolala usingizi shetani akaja akapanda magugu, na maana ndo kazi yake yeye. Kitu ambacho anakiwindaga ni wakati. Na maana pointi moja ambayo umekwisha kupoteza ndio pointi ambayo anaitumia kukuingilia hapo. Ina maana katika siku moja ndugu, kwa Mungu ni miaka 1000. Ina maana kuja kurudia hiyo miaka 1000 ndugu yangu, unakuwa umekwisha kupoteza. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo basi, shughuli za dunia si kitu, biashara si kitu, kazi si kitu, mambo yote katika dunia si kitu, kwa sababu hayo yote inatakiwa tuyaweke ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ili aweze kutufanyia na kuweza kutupa muda wa kumtumikia yeye. Bwana Yesu asifiwe tena. Ukiona kwamba una kazi ambayo inakubana sana, inakuwa inakuvuta sana, inakuweka mbali na Mungu, inatakiwa ukae vizuri na Mungu, ongee na Mungu, kwa sababu kazi ambayo inakubana usimtafute Mungu, hiyo kazi haifai, hata kama iwe inaingiza pesa kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo basi, shetani anapiga vita maombi kwa sababu ndimo mlimo njia zote za mwanadamu. Baada ya kusema hayo, sina mengi zaidi ya kusema Mwenyezi Mungu awalinde wote.